Hujanisingizia hata moja kwa kweli.
Mitandaoni yeye ni raia wa Tanzania
Najutia haya yote ambayo nimeyafanya.
na anatembea amevaa beji hizi mbili, yenye bibi na bwana wa Tanzania na yenye CCM ambayo haina jina. Kwa mwendelezo huo huo wa kazi yetu kubwa na ya msingi ya kuhakikisha mkoa wa Tabora upo salama, wiki kadhaa zilizopita kanisa la EAGT Kidatu walimwandikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ombi la mchango wa ujenzi wa kanisa, jambo la kawaida kabisa, na tuliwapitishia. Maombi yao yalikuwa ni shilingi milioni 25, wakimwomba Mheshimiwa Rais awachangie ujenzi wao wa kanisa. Kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa, ni kweli walipokea hiyo barua na walikuwa wanaichakata na walirudisha majibu, walinirudishia mimi majibu, nikampa nakala Mchungaji Rashid kwamba barua hiyo imepokelewa na wanaichakata na Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa hakukataa, alionyesha kwamba atawachangia ujenzi wa kanisa na bado adhima yake ipo pale pale. Sasa wakatokea wengine matapeli ambao hawajui mfumo wa serikali unafanya kazi vipi, ambao wanajiita ni supporter the Solidarity Fund for the Church African Ahead, ambao makazi yao yapo nchini Kenya. Waliandikia kanisa Evangelist Church Assemblies of God hawa Kidatu Tabora hapa, wakiwajibu barua ile waliomwandikia Mheshimiwa Rais, wakamwambia kwanza, tunakupongeza kwa maombi yako ambayo ulimwandikia Mheshimiwa Rais barua, umeomba milioni 25, lakini kwa udadisi tuliofanya na utafiti tuliofanya unahitaji kupata kweli kanisa, lakini unahitaji kupata gari, lakini pia unahitaji kupata hospitali. Na Mheshimiwa Rais amekubali kukupatia shilingi bilioni 2, kwamba Mheshimiwa Rais amewaelekeza taasisi hiyo kwamba, na akionyesha kwamba unapoomba maombi kwa Mheshimiwa Rais, Rais anazo taasisi anazozielekeza kulingana na maombi ambayo umeyaomba. Kwa huyu bwana taasisi yake yeye Rais alielekeza wawapatie kanisa hili shilingi bilioni 2. Lakini akaenda mbali akasema, sasa nyinyi kwa kazi kubwa hii tuliyowafanyia, hivi ni kweli tuwape bilioni 2 jamani, hata maji ya kunywa? Hebu basi na nyinyi changamkeni. Kwa sasa hao wachungaji wakakaa kikao chao, wakakaa wakakubaliana, wakasema jamani, kweli tunapata Mheshimiwa Rais anatupa ufadhili wa shilingi bilioni 2, wale wasaidizi wake tuwaache hivi hivi? Kwa wakajiandaa na huyu bwana akasema andaeni shilingi milioni 15. Sasa namna ya kuzifikisha kwetu tutawaelekeza. Sisi ofisi yetu ipo Kenya, Nairobi, na ni kweli huyu bwana yupo Nairobi. Mawasiliano mengi yakaendelea. Hawa mabwana wakakusanya hela, lakini na vyombo wakawa wamesha tutaarifu, tukawaambia cha kufanya. Tulishajua ni matapeli. Huyo bwana akafanya mawasiliano na huyu mchungaji, akamwambia nitakuelekeza namna ya kuweka hizo hela. Akamtumia namba ya manager wa NMB branch ya Tabora hapa, huyu tapeli. Mchungaji akamtafuta manager wa NMB Tabora. Manager wa NMB Tabora namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya nzuri. Akamwambia kuwa makini, hao watu hakuna transaction zinafanyika kwa namna hiyo. Ikashindikana hela kuziweka NMB, ilibidi sasa mchungaji aende wakutane na Manga. Huyu atoke Nairobi wakutane na Manga, amkabidhi mzigo wake. Mtego huu ukawa umekamilika, tukamkamata vizuri sana. Kwa tumemkamata huyu bwana, yeye anayo mawasiliano mazuri sana na ofisi ya rais, tena anasema Chamwino kule Ikulu, makanisa ambayo tayari ameshayafanyia utapeli. Na yeye kwa maelezo yake anafanya kazi za utapeli makanisani kwa sababu ni rahisi kupata hela huko kuliko watu wengine individual. Kanisa la kwanza ni kanisa la EAGT Kidatu ambalo lipo hapa Tabora, ambalo ndio limetuzalishia haya yote. Lakini kuna EAGT Viwege Dar es Salaam. Kuna mchango wa gari la kanisa ambalo ni kanisa nalo La Mennonite kule Arusha. Kuna kanisa la Waadventista wa Sabato kule Bukoba ambapo eneo linaitwa Mafumbo. Kanisa la Kristu kule Buzuruga Mwanza. Kuna kanisa la Waadventista wa Sabato kule Kichangani, mtaa wa Kange kule Tanga. Katika upekuzi ulioendelea, kwanza kumjua huyu mtu ni nani. Huyu bwana amezaliwa Kigoma, akasoma shule ya msingi Kigoma. Alipomaliza shule ya msingi akaenda kusoma sekondari Burundi takriban miaka 10. Alipomaliza sekondari akarudi kusoma chuo kikuu cha Sokoine Tanzania. Baadaye akaingia katika masuala yake ya utapeli. Yeye ni Mrundi, ni raia wa Burundi, na aliishi kwenye kambi ya wakimbizi Katumba, Mpanda kule Katavi. Anayo pasipoti kuonyesha yeye ni raia wa Burundi. Mitandaoni yeye ni raia wa Tanzania anayeishi Kenya, na anatembea amevaa beji hizi mbili, yenye bibi na bwana wa Tanzania na yenye CCM ambayo haina jina. Hizi beji ndizo anazoweka kifuani hapa. Anazo namba ambazo anasema kwamba kuonyesha utanzania wake anawasiliana na Masauni ambaye ni waziri, anawasiliana na Mchengerwa ambaye ni waziri. Kitu cha uongo, anazo namba tu, lakini hamna mawasiliano yoyote. Kwa ukimfikia kama kuna aina yoyote ya uhalifu, anakuonyesha namba za mawaziri na viongozi wengine wengi wa nchi hii. Kwa tunamkabidhi kwenye vyombo, vyombo vitaendelea naye, tutajua kiini ni nini, anafanyaga nini na nani nini ni nini juu yake. Haya mambo tutaendelea kufanya hii kazi ya kuwalinda wananchi hawa. Lakini na vijana wale, na mimi kawaida yangu hawezi kufanya kazi kubwa makachero wetu kwenda kuweka kambi huko kupambana na majangili na majambazi kama haya sio kitu kidogo. Makachero wetu walikuwa wawili. Nikasema RPC utawapa kalikizo kafupi wakafurahi, angalau wakusanye nguvu za kupambana na majangili wengine. Kwa utawapa milioni 5 5.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mzazi na mimi kama mtoto nimekosea sana, nimekosea sana. Hujanisingizia hata moja kwa kweli, ila nimejuta na nitajifunza sana kupitia haya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nimekosa sana na kuomba unisamehe Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kaa kwenye kiti hapo.
Na hata tulipokuwa tunakuja na Bishop nilikuwa namwambia najutia haya yote ambayo nimeyafanya. Nakuomba sana.
Kaa tu, kaa.
Nakuomba unisamehe. Nimekosea sana, nimekosea sana, nimekosea mimi. Nimekosea sana, nimekosea sana.